Maneno ambayo tulikuwa tunawaambia, yale maneno ambayo tulikuwa tunawatabiria kwamba wachawi wote watakuja kusurrender na wale ambao walikuwa wanafanya upotoshaji mwingi kuhusiana na Pastor Ezekiel Odero. Angalia sasa, ndo hawa wamekuja kujitokeza wenyewe live. Hebu sikiza hii kidogo kwanza, hebu sikiza, hebu tazama.
Tulipewa onyo ni makanisa ya Kenya. Kanisa moja hivi linaitwa New Life. Lile kanisa linaendeshwa na mchungaji Ezekiel Odero. Lile kanisa tulipewa onyo, msije mkakanyaga kabisa ile sehemu na linki.
Kwa hiyo kumbe sio kwamba hawa kina Ezekiel unayosema ni wabaya, ni kwamba ni wazuri sana kiasi kwamba hata Lucifer mwenyewe anaogopa.
Ezekiel afai. Ezekiel afai. Afai na silaha.
Nini sasa mnazuiliwa msiende kama hafai?
Yaani tunazuia kwa sababu ukienda kule unaweza ukabaki kule kule na Lucifer huko akazulika. Ndio maana alisema huko msiende hiyo sehemu. Yaani napewa onyo.
Ni watu wa manake hao ni wachungaji wa Mungu wa kweli.
Eh, hao ndio wachungaji wenyewe kwamba msiende ile sehemu. Ya wale wanamtafuta Mungu kweli kweli wale. Kuna wanaomtafuta Mungu nusu nusu, unakuta anamtafuta leo yuko na mawazo ya kutafuta hela zingine ili aendeshe maisha yake, lakini wale wameshajikita kwa Mungu, kwa Mungu tu. Ndio maana nimesema ukimtaka Lucifer mtake kweli kweli mafanikio yake, ukimtaka Mungu mtake Mungu kweli kweli na nguvu zake.
Na kwingine lakini mnaruhusiwa tu kuingia mkaleta fujo.
Makanisa
Sasa naomba tumsikilize vizuri, kama mnamkumbuka huyu jamaa, kama mnakumbuka huyu kijana huyu, huyu kijana huyu wakati anatafuta tension, huyu kijana huyu wakati anatafuta umaarufu, nakumbuka mambo yenye aliyazungumza mengi sana kuhusiana na Pastor Ezekiel Odero, mpaka caption anaandika caption za nguvu kabisa, anaandika caption Nairobi imesimama, East Africa imesimama, Kenya imesimama, akimzungumzia mambo ya uongo ya Pastor Ezekiel Odero. Sasa hii ni one of the interview ambayo amefanyiwa leo. Unaona bwana, hii ni one of the interview ambayo amefanyiwa leo vile tunaongea hivi, na yeye mwenyewe ameweza kukiri kwamba Ezekiel Odero ni pasta na nusu. Ezekiel Odero ni pasta wa Mungu, mtu wa Mungu. Mimi nakwambia kwamba kile ambacho tulikuwa tunakipigia kelele siku zote, lile swala ambalo tulikuwa tunalipigia kelele siku zote, tunalikemea kwa wale ambao wanapotosha jamii, hivi leo wao wenyewe wamekuja mbele ya umma, wamekuja mbele ya hadhara kabisa na kukiri kwamba Ezekiel Odero anayoyafanya ni mambo ya msingi na ni mambo ya maana. Sio mama, sio maneno yangu mimi, ni huyu jamaa kama vile ulivyokwisha kumsikia, ni huyu jamaa mwenyewe amekiri, na kaka jamaa kanatokea maeneo ya Tanzania, kalikuwa kametumwa kwa ajili ya kuchafua. Yeye mwenyewe anajidai kwamba yeye ni Illuminati, yeye ni Freemason. Kwa hivyo alikuwa ana claim akina Pastor Ezekiel Odero kwamba ako nao kwenye chama hiyo ya Freemason. So kitambo kitambo kidogo. So sasa hivi amekuja kuclaim mwenyewe, amekuja kuona kabisa kwamba atapigwa na kiboko cha Mungu, atakuja kuchapwa kabisa na Mungu. Akaweza kuja mbele ya hadhara na kusema kwamba bwana Pastor Ezekiel Odero yeye kanisa lake ni halali na yeye ni mtumishi wa ukweli na mambo anayoyafanya pale ni ya nguvu na ni mambo ambayo pasta wa kawaida hawezi kuyafanya, na sio Illuminati wala sio nini, ni mtumishi kweli wa Mungu halali. Mtu wa Mungu, mpaka hapo kwanza, hebu tupumue kidogo, sababu mimi nina raha iliyoje kwamba kile ambacho tulikuwa tumekuwa tukikipigia kelele siku nyingi sana kuhusiana na upotoshaji ambao unafanywa na watu kwa ajili ya interest zao, leo hii Mungu ametusikia kilio chetu. Leo hii Mungu ameweza kusikia kile kilio na ameweza kufinalize na ameweza kuwaleta wale ambao walikuwa wanaclaim kwamba Odero ni mchawi, walikuwa wanaclaim kwamba Pastor Ezekiel sijui anafanya mambo ya ajabu ajabu. Leo hii wao wenyewe ndo wanajivuruga wenyewe, wao wenyewe ndo wanajikusanya wenyewe kwa makundi makundi, na wakishuhudia ulimwengu na wakishuhudia watu kwamba Pastor Ezekiel Odero anayoyafanya ni mambo makubwa na ni mambo ya ukweli kabisa. Sasa kama hapa hivi jamaa amekuwa akizungumza, anaulizwa, kwa hivyo Pastor Ezekiel Odero na huyo mwingine ambaye aliyomtaja ni wa kule Tanzania anaitwa Mwamposa, kwamba wao ni pastor wa ukweli. Amesema kwamba amekiri kabisa kwa kinywa chake, amekiri kabisa kwenye mdomo wake, amekiri kabisa kwa maneno yake yeye mwenyewe kwamba Pastor Ezekiel Odero yeye ni pastor wa nguvu na ni pastor wa ukweli, na Mwamposa pia ni pastor wa ukweli. Kwa hivyo hata wao wakati kama anavyo claim kwamba yupo Illuminati, kwamba hao Lucifer wao wamemwambia kwamba huyu jamaa msijaribu kufika kule kwenye hizo kanisa ambazo nimekwisha kuzitajia ya Pastor Ezekiel New Life na ya Mwamposa kule Tanzania. Unaona bwana, sasa kwa hivyo mpaka malusifa mpaka wachawi wao wenyewe wanatambua kwamba bana, ukifika pale vile, yani utasarenda vibuyu vyako, utasarenda hirizi zako, utasarenda vitambaa vyako vya redi, kila kitu pale. Ukiingia kwa Odero na pale ni Odero Empire. Yani ukiingia hapa mpaka sasa hivi hapa, kama unaniona vizuri, mimi niko Mavueni hapa, mtu wa Mungu, mimi nipo Mavueni kabisa hapa kwa Pastor Ezekiel Odero kwa ajili ya Holy Communion.
Holy Communion, au sio bwana? Sasa hiyo ndio habari ambayo imeweza kushtua watu. Hiyo ni habari ambayo imeweza kuzunguka sasa hivi na imetufikia sisi kwenye media zetu, tukaona kwamba hii lazima turuke nayo, hii lazima tuonyeshe watu wa Mungu kwamba tunachokifanya sisi kwa ajili ya kuonyesha yale maovu ama kwa ajili ya kuonyesha yale maovu ambayo yanapakaziwa watu wa Mungu, yanapakaziwa watumishi wa Mungu, ili hali sisi wenyewe tunajua tumepona through wao. Hatuwezi kukubali, hatuwezi kukubali kabisa, kwa sababu kwa mfano, mtu wa Mungu, nataka niwape siku moja, nitawapa ushuhuda wa nguvu kabisa na kila mtu atashika kichwa. Labda tu nigusie kidogo kwamba mimi ni miongoni mwa wahanga sana ambao walikuwa wana shida nyingi sana kwenye hii dunia. Mimi nilikuwa na shida nyingi sana na nimeweza kusucceed na nimeweza kufanikisha baadhi ya mambo yangu through Pastor Ezekiel Odero, through kutoa sacrifice, through kufollow mafundisho yake, hata ndoa yangu na mambo mengine yote, ndoa ya baba yangu, ndoa ya familia zangu na ndoa za watu wengine wote, majirani na wengineo wengi, tumepona through Pastor Ezekiel Odero. How come sasa hivi mtu anakuja tu from nowhere tu kwa ajili ya kujitafutia attention zake tu, kwa ajili ya kujitafutia umaarufu wake tu, anaanza kusema kwamba Pastor Ezekiel Odero sijui ame brainwash? Ha, sasa ame brainwash watu vipi? Mbona sisi haja tu brainwash basi? Kwa sababu kama ni swala la kubrainwash, tunaona kabisa mambo anayofanya ni mambo makubwa kabisa. Hivi wewe mtu wa Mungu, nikuulize wewe, mahali wewe ulipo, popote pale ulipo, hata kama uwe nje ya Kenya, uwe ndani ya Kenya, uwe Tanzania, Uganda, wherever, hivi ni pasta gani ambaye anaweza akaenda kutoa misaada ya mamilioni ya pesa bila kuchoka? Hivi ni pasta gani ambaye anaweza kwenda kulipia baadhi ya mambo ya serikali bila kuchoka? Hivi ni pasta gani ambaye anaweza kusaidia wananchi kwa kuwapa chakula? Ni pasta gani ambaye anaweza kuwasaidia wananchi kwa kuwasomeshea watoto wao bure? Ni pasta gani ambaye anaweza akakupa nyota yako wewe mwenyewe na ukafanikiwa maisha yako wewe mwenyewe binafsi bila kwenda kwa waganga, bila kwenda kwa wachawi? Hebu niambie ni pasta gani? Sasa au kama mtu tu atoke tu from nowhere alafu aanze hapa kutudanganya uongo, aanze kutupea uongo, aanze kutulisha matango pori, wenyewe wanasema hivyo. Huwezi ukatulisha matango pori mbele ya Pastor Ezekiel Odero na sisi tukiwa tuna uhai kabisa. Mimi niliweka nadhiri na Mungu kabisa kwamba nitafanya hivi hata kama itakuwa wherever vile itakuwa, mimi nitahakikisha kwamba wale ambao wanazungumza tu mabaya ya watumishi wa Mungu, na sio Pastor Ezekiel tu, watumishi wote wa Mungu, mimi nitawaanika wazi kabisa, na yale mazuri ambao watumishi wa Mungu wote wanaoyafanya, mimi pia tutayaanika wazi na watu waweze kuona, dunia nzima iweze kuona na waweze kujaji wao wenyewe ni njia ipi ya kufuata. Sasa mtu wa Mungu, asante sana. Mimi kwanza nina raha kabisa, nina raha iliyoje, kwa sababu kama huyu kichaa huyu, huyu kijana huyu alikuwa anajidai yeye ni Freemason, alikuwa anajidai yeye ni Illuminati, kwamba eti yuko Illuminati kampani moja na Pastor Ezekiel Odero na mapastors wengine wote. Leo hii ameweza kuja kukiri kabisa mbele ya umma, mbele ya media kwamba alichokuwa anakizungumza kuhusiana na Pastor Ezekiel Odero kwamba hakiwezekani, ni uongo, kwamba Pastor Ezekiel Odero ni kanisa la nguvu. Hata wao Illuminati wenyewe ama wale wachawi wachawi na waganga waganga ambao walikuwa wanamtuma walikuwa wanamwambia, "Tafadhali kijana, usifike kule kwa Odero kwa sababu wale ni watumishi wa Mungu wa ukweli." Mtu wa Mungu, asante sana kwa muda wako. Utaniambia tu umejifunza nini, utaniambia kama wewe pia una raha kama mimi. Weka chini ya comment hapo, tumshangilie Mungu kwa sababu tunachokifanya dunia inakiona na dunia itaweza kuona matendo ya watumishi wetu wote wa Mungu wale wa halali, na yale mazuri yote ambayo yanafanywa lazima sisi tuyashuhudie mbele ya Mungu, kwa sababu tusipofanya hivyo tutadaiwa siku ya mwisho. Asante sana kwa muda wako. I bless you mtu wa Mungu, na kukaribisha kwa wewe ambaye bado hujakuwa mwanafamilia wa Bibo Official 6, karibu, nafasi bado unayo, bonyeza button hapo subscription. Na kwa wale ambao bado mnaonyesha upendo, mimi nawapenda sana. God bless you. Yani mimi nawaombea mema pia vile vile nawaombea mpate nyota zenu na mambo mengine. Kama wewe ni mgonjwa, amini tu mtu wa Mungu. Kama una shida mbalimbali, unapitia changamoto sasa hivi, amini tu mtu wa Mungu, through baba yetu wa kiroho ama through pale mahali unasali, amini tu, weka imani yako mkononi, utaweza kufunguliwa kwa namna moja ama nyingine. Kama sisi tumeweza kufunguliwa, wewe ni nani Mungu ashindwe kukufungua? Asante sana mtu wa Mungu. I bless you, I bless you. Shalom.